Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka katika channel yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako kwanza kabisa kuitazama channel yako hii ya Winner Media, jua kwamba unapitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa, mda wangu wa soka, ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zako popote ulipo hapa duniani. E bana, unafahamu ubora wa timu ya Young African, mabingwa hawa wa kihistoria katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Unaambiwa wameweza kuchukua mara 27 mpaka sasa, wao ndo wanakuwa timu ya kwanza kabisa kuchukua ubingwa mara nyingi katika ligi kuu hii hapa nchini Tanzania. Na kwa sasa Young African unaambiwa ndio gari limewaka, timu ambayo inafanya vizuri kabisa mpaka sasa, wamekuwa unbeaten, hawajapoteza mchezo wowote, wakiwa kileleni kabisa pale na pointi zao 35 nyuma wapinzani wao. Hapa si wengine, nazungumzia Simba Sports Club ambao wamewapita kwa pointi 10. Hapa namaanisha Simba Sports Club wao wana pointi 25, Da Young African wao wana pointi 35 kutokana na jana kuweza kushinda dhidi ya Polisi Tanzania. Timu ya Young African kwa sasa inafanya vizuri kabisa chini ya kocha wao Nasreddine Nabi, wakiwa na kikosi bora kabisa na wachezaji wengi wazuri ambao wanaendelea kuwasajili na wameendelea kuwasajili. Sasa kitendo cha kusajili wachezaji bora kabisa katika klabu ya soka Da Young African kimeweza kumfanya aliyekuwa mchezaji wao, kiungo wao muhimu kabisa, hapa si mwingine namzungumzia Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ameweza kuthibitisha leo hii kuweza kutimka katika klabu ya Da Young African na kwenda katika klabu ya TP Mazembe. Uongozi pia wa Young African nao wamethibitisha hilo na kuweza kumtakia kila la heri mchezaji wao huyu ambaye aliitumikia Da Young African kwa msimu mzuri kabisa na kuweza kukiwasha sana kipindi anaitumikia klabu hiyo na kuweza kuchukua hata tuzo ya mchezaji bora katika klabu hiyo ya Young African. Lakini kutokana na ujio wa Nasreddine Nabi na wachezaji ambao wameweza kuwasajili katika klabu hiyo ya Da Young African, imeonekana Mukoko Tonombe halikuwa ana nafasi katika klabu hiyo ya Da Young African, na kitendo hicho kimeweza kumfanya yeye kwenda kutimka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta klabu nyingine, na klabu ambayo imemuona na kuweza kupata kandarasi naye hapa si nyingine, tunazungumzia TP Mazembe. Unaambiwa Mukoko Tonombe kwa sasa tena hatuwezi kusema ni mchezaji wa Young African kwa sababu ameshapata timu nyingine, hapa si timu hiyo bali ni TP Mazembe. Kitendo cha Mukoko kwenda TP Mazembe ni kama kubadilishana, kwa sababu naambiwa Da Young African wao wamemchukua Chico Ushindi, alafu TP Mazembe wao wamemchukua Mukoko Tonombe. Sasa Mukoko Tonombe mpaka sasa yupo katika klabu ya TP Mazembe na leo amethibitisha hilo kuwa kuanzia leo yeye tena hatakuwa mchezaji wa Young African, atakwenda kuitumikia TP Mazembe. Na unaambiwa uongozi wa TP Mazembe leo walikuwepo katika ofisi za klabu ya Young African kwa kuweza kumalizana kabisa juu ya mchezaji huyo ili aje kuwa mchezaji rasmi kabisa wa TP Mazembe. Na uongozi wa Young African waliweza kuwapokea viongozi wa TP Mazembe na kuweza kufanya mazungumzo na kukubaliana kuweza kumwachia mchezaji huyo Mukoko Tonombe Ticha ambaye alikuwa na msimu mzuri kabisa kipindi anachezea klabu hii ya Young African mpaka kumfanya alikuwa mchezaji bora kabisa tegemezi katika klabu hiyo, lakini kutokana na kukosa namba kwa kipindi hiki cha siku hizi za usoni kimemfanya yeye kwenda kutafuta klabu nyingine, na TP Mazembe wameweza kuona na kuridhika na kiwango chake na kuweza kumsainisha, na kuanzia sasa Mukoko Tonombe ataenda kuitumikia klabu ya TP Mazembe kama mchezaji rasmi, na yeye mwenyewe amethibitisha hilo na amesema atawamisi sana mashabiki wa Young African, lakini yote ni maisha na yeye anaenda kutafuta sehemu nyingine, kwa sababu katika klabu ya soka Young African halikuwa hana namba. Kitendo hicho ndicho kilichomfanya yeye aweze kutimka na kwenda kutafuta klabu nyingine, na amepata klabu ya TP Mazembe. Na hiyo ndo story, unaambiwa Mukoko Tonombe rasmi ametimka katika klabu soka ya Young African na kwenda kuichezea TP Mazembe. Ulikuwa na mimi Prince Mtiala na hii ni Winner.